Mpendwa mtazamaji, karibu kwa kipindi cha fundisho lililo mbele yetu siku ya leo. Mimi kwa jina ni Mchungaji Tom Hayati, nikikuletea mfululizo wa mafundisho ambayo yanahusu mambo ya wokovu wetu. Na kwa hakika leo nataka kuangazia haswa katika mambo ya uchaguzi au kwa lugha ya Kimombo election. Hili ni neno muhimu sana katika mpango wa wokovu. Kwa hivyo ningependa tuweze kuomba ili tuanze mafundisho yetu. Baba wa mbinguni, tunalitukuza na kulihimidi jina lako. Tunaomba ufunuo wako jinsi ulivyomfunulia Mtume Paulo uweze kutuelekeza tujue zaidi juu ya wokovu wako. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Basi kuna mafungu kama sita ambayo yanaangazia juu ya uchaguzi, na nilipofanya utafiti nikagundua kwamba haya mafungu yameelezwa sana na Mtume Paulo. Lakini hata hivyo Petro hakuachwa nyuma, maana yeye pia akatoa fundisho moja ambalo linahusu uchaguzi. Niruhusu niweze kuingia katika kitabu cha Warumi mahali ambapo tutatoa fundisho letu. Nasoma Warumi 9 kifungu cha 11. Warumi 9:11, Biblia inasema, kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lilisema kusudi la Mungu kuchakua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake atakaye. Kile nataka kusema ni kwamba Paulo anatuchukua nyuma sana kwenye kuzaliwa kwa Isaka, kuzaliwa kwa Yakobo na Esau. Na katika Agano la Kale tunajua vizuri ya kwamba kabla hawa watoto wazaliwe, Mungu alisema ya kwamba kuna makabila mawili ndani ya tumbo la mama, na Mungu akasema ya kwamba yule mkubwa atamtumikia mdogo. Hapo tunaelewa vizuri kwamba alikuwa ni Esau aweze kumtumikia Yakobo, lakini hiyo ilienda kinyume na taratibu na kawaida za Biblia, maana birthright ilikuwa inapewa firstborn ambaye hapa angelikuwa Esau. Sasa hoja niliyo nayo ni kwamba tunapoangazia hili jambo la uchaguzi, kuna uwezekano tukafikiria kwamba huenda Mungu alikosea. Msomi mmoja akauliza, is God unfair? Je, Mungu anaweza kukosea kwa kusema ya kwamba huenda mkubwa amtumikie mdogo, ama yeye mwenyewe aliona jambo hilo liwe hivyo? Nataka nisome kifungu cha 12, 9:12. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Unajua katika Biblia tunaposikia neno kuchukia, huenda tukamchukua Mungu kana kwamba ana upendeleo. Ukweli ni kwamba Mungu hana upendeleo, lakini Mungu hufanya mambo kulingana na vile ambavyo anaona yawe, na akiamua kwamba huyu awe hivi, basi inakuwa ni kwa mapenzi yake, linakuwa jinsi ambavyo Mungu ameweka. Kwa njia nyingine, najaribu kukuambia kwamba hata uokovu wetu it is a predestinate, yani ni kwamba Mungu ameona mapema kwamba tutakuja kuokolewa, na kweli yenyewe Mungu anatuokoa kwa sababu alituahidi ya kwamba atatuokoa. Sasa tukiangalia katika mambo haya tunaona kwamba Mungu hakufanya upendeleo, lakini ilikuwa ni kwa mapenzi yake. Niruhusu nisome kifungu cha 14. Twasema nini basi? Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hii ni hoja ambayo inatuleta kuanza kuona ikiwa Mungu is unfair. Lakini Biblia inasema hasha, fungu la 15. Maana amwambia Musa, nitamteremsha Nitamrehemu yeye anirehemuye, nitamhurumia yeye anihurumiaye. Mungu alipokutana na Musa kwenye hekalu, hata hivyo Musa alikuwa anataka kumuona Mungu, lakini Mungu akasema hautaniona. Lakini ukweli ni kwamba alipokutana naye kwenye hekalu alimwambia ya kwamba yeye ni Mungu aliyoko, I am who I am, na akasema ya kwamba anamrehemu yule ambaye angependa kumrehemu. So Mungu ako vile alivyo, na wacha tumwelewe Mungu kwamba ni Mungu wa haki, tusije tukafikiria kana kwamba Mungu ana upendeleo. Kifungu cha 15. Maana sorry, kifungu cha 16, basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye wala wa yule apigae mbio, bali kwa yule arehemuye, yani Mungu. Fungu hili la 16 ni sawa kabisa kwamba uwezo wa uchaguzi hauko katika mikono ya yeyote yule ambaye anahitaji kuchaguliwa. Hapana, ni mpango wa Mungu, maana yeye mwenyewe anachakua sawasawa na vile ambavyo ametaka kuchakua. Kwa hivyo uchaguzi wa Mungu ni wa haki. Si kama uchaguzi wa wanadamu ambao mara nyingi huenda tunasema katika ulimwengu wa sasa tunasema democracy. Na unajua democracy ni wengi wape, lakini uchaguzi wa Mungu, inapofikia uchaguzi wa Mungu haina mambo ya kusema ya kwamba wengi wape, lakini uchaguzi wa Mungu hauendi hivyo. Hili ni jambo ambalo Mtume Paulo alifunuliwa ili aweze kufundisha Wayahudi pamoja na Wayunani wapate kumjua Mungu wa kweli na haki ya Mungu. Fungu la 17 linasema, kwa maana maandiko yanasema juu ya Farao ya kwamba nitakusimamisha kwa kusudi hili ili nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu litangazwe katika nchi yote. Hii statement inashangaza kwani Mungu aliweza kufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, lakini katika kufanya moyo wa Farao kuwa mgumu na ikafanya watu wengine pia wapata kumjua Mungu, kwa sababu Mungu alileta mfululizo wa mapigo kwa wa Misri na akafanya Farao, akafanya moyo wake kuwa mgumu. Hiyo ilikuwa ni kusudi la Mungu. In fact, mambo yanafanyika kwa kusudi la Mungu. So jambo ambalo nataka ujifunze hapo ni kwamba it was God's will to harden the heart of Pharaoh. So Farao moyo wake ulikuwa mgumu kwa sababu ilikuwa ni kusudi ya Mungu. Ni kama vile Paulo anasema katika Wathesalonike ya kwamba kwa sababu watu walimkataa Mungu, Mungu akawaletea uzushi, akawaletea hali ya kutoamini. Basi hao watu wakaamini uongo na akawasaidia kuendelea kuamini huo uongo. So unaona kwamba wakati mwingine Mungu anaweza kufanya mambo kwa style ambayo sisi hatuelewi. Allow me nisome fungu la 17, 18. Basi kama ni hivyo, atakaye kumrehemu humrehemu, na atakaye kumfanya mgumu humfanya mgumu. Amerejelea jambo hili mara ya pili kuonyesha kwamba Mungu ni mwenye haki na yeye hufanya mambo yake jinsi ambavyo anataka. Nataka tuende kifungu cha 19, inasema basi waniambia mbona angali akilaumu. Now, this is one statement ambayo tunaweza angalia kana kwamba Mungu si mwenye haki. Mbona anatulaumu kwa mambo ambayo yeye mwenyewe amefanya uamuzi? Is God unfair? Ama Mungu ni mwenye haki? In fact, when you read the book of Galatians chapter 2 verse 16, inaweka vizuri sana ya kwamba hakuna mwanadamu anayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria, bali sisi tulimwamini Mungu na tukahesabiwa haki. So it is by faith. Wewe ambaye ni Myunani, wewe ambaye ni mtu wa mataifa kama mimi, unaona tunahesabiwa haki tu kwa matendo, si kwa matendo ya sheria, lakini kwa imani. Hilo ndilo jambo ambalo Paulo anajaribu kuleta katika Warumi 11. Ikiwa nitapata nafasi nitakueleza yale majibu Paulo ameyaleta katika Warumi 11 fungu la 5 kuendelea. Mahali ambapo anasema pia tusiwadharau Wayahudi, maana pale katika Wayahudi ndiko kuna shina la wokovu wetu.
So utagundua kwamba sisi ambao ni watu wa mataifa ni kama miti ambayo imepandikishwa tu, imewekwa tu juu. So tusije pia tukawatukana Wayahudi. Hilo ndio jambo ambalo nataka tuelewe. Na ndio sababu hata Mafarisayo licha ya kwamba walikosea katika kutunza sheria, lakini wao ndio walikuwa msingi wa amri 10 za Mungu. Walijua, they had some knowledge. Lakini kwa sababu hiyo zeal ama ile juhudi la kushika sheria ya Mungu hawakuishika na kuiambatanisha na imani. Vile Paulo anasema katika Warumi 10 ya kwamba Warumi 10 fungu la 2 ya kwamba wanamjua Mungu na wanajaribu kumfata, lakini sio kwa haki, sio kwa matendo. So it's like walijua njia lakini hawakuifuata. So ninapoleta somo hili nataka hata wewe uelewe. Wakati mwingine unaweza kuwa kama wale Mafarisayo, ukawa pia wewe unajaribu kuwa na bidii ya kushika neno la Mungu, lakini sio kwa njia inayostahili. Na ndio sababu fundisho hili mwishowe litakuleta kufahamu neno la Mungu na kujua ukweli wa neno la Mungu jinsi ilivyo katika maandiko matakatifu. Maana Mungu anatupenda na ndio sababu anataka mtu yeyote asije akapotea. Ninapomalizia somo langu hapa katika fungu la 33. Kama ilivyoandikwa, tazama, naweka katika Sayuni jiwe likwazalo na mwamba uangushao, na kila amwaminie hatatayarika. Hapa Paulo anajaribu kurudi katika kitabu cha Isaya 28:16 anapozungumzia juu ya jiwe. Na pia katika Mathayo 21:42 jambo hili pia limezungumziwa na Yesu mwenyewe. Lakini nataka niilete katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1 fungu la 23. Maana Paulo hapo katika Wakorintho ameweza kutuonyesha wazi. Unajua mambo haya Yesu aliyazungumzia, lakini Paulo ameyafunua zaidi katika Wakorintho wa kwanza 1, Wakorintho wa kwanza 1:18, sorry, inasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja ya zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Fungu la 23 anasema, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo. Sasa tukirudi pale katika Romans chapter 9 verse 30 up to 33 pale tunaona Paulo hapa amejibu hili. Akasema ni kikwazo kwa Wayahudi na kwa Wayunani ni upuzi. So Wayunani ambao walijifanya wenye hekima, kwao neno la msalaba ni upuzi. Ni jambo ambalo haliingii katika fikra zao. Na kuomba mtazamaji wangu, tusije tukawa kama Wayahudi ambao walipuuza jambo hili. Tusije tukawa kama Wayunani ambao waliona jambo hili kuwa ni upuzi. Na kualika tena katika video itakayofuata. Ningependa tuweze kuomba, maana Mungu ana sababu na maisha yako unapoendelea kutazama. Baba wa mbinguni, Mungu uishie milele, asante kwa kujifunua ili tupate kujua neno ambalo limefichwa. Maana ulisema hakika kwamba utanena siku za mwisho, na hata wengi watapata kujua kupitia kwa watumishi wako. Sante kwa kunichakua ili kupeleka neno hili katika ulimwengu mzima. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mbarikiwe sana. God bless you.